Kama haujaangalia part 1 mpaka part 6 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii. Kabla ya yote, hakikisha umesubscribe. Ukisubscribe unatusaidia sisi kuendelea kufanya kazi hii kwa nguvu zaidi. Pia usisahau kulike, like zako zinatupa nguvu zaidi. Basi wanangu, twenzetu. Lakini mchungaji alidhani mwanaye bado yupo hai na hajafariki bado. Basi hakuona umuhimu wa kulipa kisasi, akaamua kuchagua sitolipa kisasi. Sasa wakati wa kikao, Bwana Sancho akasema, mimi nadhani tuchukue tu hiki kisa cha huyu Pastor Ko, kwa sababu hii sio kesi ndogo, ni kesi kubwa mno, na tusipomsaidia itakuwa si mchezo tena. Basi tunamwona Sancho akachukua picha pamoja na kanda ya kaseti ile na kumkabidhi Bwana Dogi. Lakini Dogi alivyoangalia ile picha akaona, mbona huyu suspect ni kama namfahamu. Akasema huyu si ni Yante huyu. Na Yante alikuwa ni msaidizi wa karibu sana wa Miss Becky. Jamaa akashangaa sana kwa sababu kwa nini Miss Becky anatufanyia hivi na yeye amekuwa ni mtu wa karibu sana kufanya kazi na sisi. Lakini upande wa pili tunaona Yante akiwa anaachiwa jela kwa sababu kulikuwa hakuna evidence yoyote kwamba yeye anahusika. Basi anakuja anapokelewa pale, na akiwa njiani akati anaenda sehemu yao ya maficho akiwa ndani ya gari, Bwana Usia anapokea simu kutoka kwa Hana, lakini hapokei. Lakini baadaye anamwambia, wewe Yante bwana, unapendwa sana na wanawake, Umeona kama Hana pamoja na Hayan anakupenda sana wewe mwanangu. Lakini Yante akamgeukia na kumwangalia kwa jicho fulani hivi la husda, yani maana yake hakufurahia kabisa kile kitu. Lakini baadaye tunaona Sancho akimpa maelekezo Bwana Dogi na akiomba ampeleke kwa Miss Becky. Basi wakatoka moja kwa moja na kwenda mpaka kwa Miss Becky bwana. Walipofika kwa Miss Becky, kuna magari yakawa yamekuja yote meusi yamepaki pale. Alafu baadaye tunaona anashushwa yule mwamba pale ambaye anaingizwa ndani ya gari akiwa na maumivu kibao, anaonekana ameumizwa sana. Na kile kitendo kilikuwa kinaonwa kabisa na Bwana Dogi. Na Dogi akasema, nadhani Usiabu ameshayakoroga huko na hapa anaadhibiwa kikatiba kudadadeki. Na Usiabu akijichanganya kidogo tu kwenye mazungumzo pale atapotezwa. Lakini baadaye tunamuona Bwana Dogi akiwa anaingia kwenye jengo, alishtuka ghafla baada ya kuona mtu amemgusa kwenye bega. Lakini alikuwa ni mfanyakazi wa karibu kabisa wa Miss Becky, Bwana Suk Tei, na akisema kwamba mtu aliyeko huko ndani ni pacha wangu. Lakini tunaona Bwana Sancho pia akiwa kwenye kikao na Miss Becky na kusema kwamba tumeona habari ambayo imetufikia mezani kwetu kwamba miongoni mwa wafanyakazi wako amefanya mauaji mabaya sana. Miss Becky akasema kwamba mbona hizo concerns sio za kweli. Lakini tukawaona wale mapacha wawili wakiingia kwenye kile chumba, kitu kilichomfanya Bwana Sancho apigwe na butwaa kidogo, kwa sababu hao wapuuzi walikuwa wamefanana sana. Lakini Miss Becky akamuuliza, oya, imekuwaje nimesikia kwamba kuna mtu amekufa huko na wewe ndio kisababishi? Lakini jamaa akaanza kuomba msamaha kwa Miss Becky na kusema samahani, ilitakiwa nikupe taarifa mapema, lakini sema tu nilichelewa. Miss Becky akasimama na kuanza kumtia vibao, mpuzi wewe, kwa nini hukunipa taarifa mapema? Yaani mimi bosi wako nianze kupata taarifa zako kutoka kwa mtu mwingine akati mimi sijui chochote. Akati Sancho anaondoka, Miss Becky akamwambia tafadhali uendelee kukaa kwenye mstari wangu kama ambavyo umekuwa ukiwa karibu na mimi. Akati wawili hao wanaondoka, Sancho pamoja na Dogi wakaanza kudiscuss namna gani Miss Becky hajawaambia ukweli wamefanya nini kwa Bwana Duchol. Na akasema kwamba kesi ya Duchol niliangalangala juu juu tu na nikaiacha, lakini sasa hivi kwenye kesi ya Dongi kwa kweli sitoacha mtu apite kimya kimya. Na Miss Becky nitamuonyesha kwamba mimi sio mziki wake. Nataka nijue Miss Becky na watu wake wanafanya nini na wakati gani. Lakini upande wa pili tunamuona Usiabu naye akiwa amelewa sana. Akati anajaribu kuingia kwenye gari sasa, dereva wake akawa anamkataza, bwana usiendeshe gari bosi, mimi si nipo. Lakini jamaa akaingia zake kwenye gari na kusepa. Baadaye tunaona akawa amekamatwa bwana na amewekwa chini ya ulinzi kwa uendeshaji huku akiwa amelewa. Na muda huo tunaona Hana akiwa amefika pale. Hana amekuwa akiattempt kwa muda mrefu sana kumpata jamaa, lakini imekuwa ngumu. Hatimaye jamaa amepatikana kirahisi kabisa, na akaanza kumuuliza maswali mengi kuhusu ule usiku uliopita. Na Bwana Usiabu alijitahidi sana kumaintain hali yake na kujifanya kwamba yeye yuko very innocent na kwamba sikuona kitu chochote mimi. Na alistiki kwenye story yake kwamba aliondoka ofisini mapema akiwa na Yante na Dong alikuwa ndani kwa sababu alikuwa anaogopa kufungwa jamaa.
Akaomba msamaha sana kwa Ana kwamba yeye hahusiki chochote. Lakini Ana akamwambia mimi na propose deal ambayo mimi na wewe tuingie hapa. Akamwambia nitakuacha kama utanisaidia kupata information za kutosha kutoka kwa Yante zinazohusu Dongi. Kutokana na maumivu aliyosababishiwa na bwana Yante, Usiabu akasema usijali basi mimi nita collaborate na wewe, tutaifanya hii kazi. Jioni ile jamaa akiwa anapata 1 2 3 na bwana Yante, na Usiabu hakupoteza muda eti kudadadeki. Akaanza kuuliza kwamba naomba uniambie ni nini ulichokifanya kwa bwana Dongi. Akajaribu kumchimba chimba sana, na lengo lake anamuonyesha mshikaji kwamba anataka kuteka mtu na yeye siku moja, na hakutaka kabisa kuonyesha kwamba anataka kujua kitu kutoka kwa mshikaji, na alitaka kujifunza kama vile vile ambavyo bwana Yante alifanya. Bwana we, Yante akaingia kwenye mtego wa mshikaji, akaanza kumhadisia pale huku akimnongoneza sikioni bwana. Sasa muda huo wakawa wamelewa sana mpaka Yante akawa amezima bwana. Jamaa likamfunika pale na akachukua simu yake na kumpigia Hana. Kabla hajamhadisia kila kitu, anageuka ili anataka kusepa. Oya, ghafla sura kwa uso yeye na Yante. Yante bwana kumbe alikuwa ana pretend tu kwamba kazima pale, lakini kumbe mwamba alikuwa bado mzima wa afya kudadadeki. Sasa hapo ndo utakapogundua kwamba dunia sio yako. Unataka kumuingiza mtu mtegoni lakini anakutega wewe. Jamaa akaanza kupambana kutoroka pale. Usiabu baadaye akaruka kutoka dirishani bwana. Akaanza kukimbia mwanangu. Jamaa lenyewe likashindwa kupita pale dirishani. Lakini upande wa pili sasa tunaona Ana ameshagundua kwamba hapa kuna hatari na anatoka ofisini na kuanza kwenda kumtafuta bwana mluka madirisha. Anampigia rafiki yake Miho na kumuelezea kila kitu na kumwambia yaliyomtokea Usiabu kule. Na Miho naye anatoka nduki na chuma yake bwana. Lakini baadaye tunamuona Usiabu akiwa anasepa, anakimbia, anapita mitaani bwana. Ghafla akasukumwa na kitu kizito bwana. Kumbe alikuwa ni mwamba. Kabla mambo hayajakuwa mabaya zaidi bwana, Dogi akatokea, akamtandika mshikaji, akamzimisha chini na kumwambia Usiabu kwamba kimbia, sepa sasa hivi. Sasa kwa mbaki wawili, Sante pamoja na yeye, wakaanza kuzichapa bwana. Sante hakuwa mnyonge kudadadeki. Dogi naye hakuwa mnyonge, na lengo lake lilikuwa ni kumchakaza mshikaji kabla polisi hawajatokea pale. Lakini kwa bahati mbaya polisi wakawa wamewahi. Kabidi wajifiche wote ili wasije wakakamatwa, wakaanza kukimbia bwana. Lakini baadaye tunaona muda ule ule jamaa likaa limetoka na kwenda kumkamata mshikaji kwa sababu mshikaji alikuwa hajafika mbali bado. Yante akaanza kumpiga vibaya mno Usiabu na akamuumiza mguu. Jamaa akawa hawezi kukimbia tena. Sasa akaanza kutambaa. Oya. Baadaye tunaona Usiabu amejitahidi angalau kuingia kwenye warehouse. Lakini bado Yante aliendelea kumfuata bwana. Alivyojiona kwamba hapa nimeshamkimbia mshikaji, nimeshajiokoa, asante Mungu. Kwa nyuma bwana akatokea mwamba huyo hapa. Akamtandika kutokea nyuma. Hali ya Usiabu ikawa mbaya zaidi. Na polisi huko akawa ameshajazana. Tunaona askari mmoja anaitwa Dongpil ambaye yeye ndiye alikuwa askari mkuu kwenye kesi ya Dongi. Anamwambia Ana kwamba mwili wa Dongi umepatikana bwana, lakini bado hawaja identify. Ana akaenda moja kwa moja mpaka kwenye ule mwili bwana, na begi lilipofunguliwa alishangaa sana kuona ule mwili ulikuwa ni mwili wa yule rafiki yake Miho, na wameshamuua. Na tunaona kwenye eneo la tukio kulikuwa kuna watu wengi sana sasa. Hadi bwana Dogi naye alikuwepo pale kushuhudia kinachoendelea. Lakini flashback inakuja na tunagundua kwamba akati bwana Yante amemfuata Usiabu kule, kumbe Miho aliintervene bwana, aliingilia na akawa ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Akati Musiabu amelala chini na Miho ameendelea kumpa utulivu, yani akiendelea kumpa kichapo bwana Yante. Mshikaji mwingine akatokea pale na kuanza kumtia visu vya tumbo bwana Miho, na ndio uhai wake ukawa umeishia hapo. Na hao wawili wakamchukua Musiabu na kusepa naye. Lakini baadaye tunamuona Hana akiwa na hasira sana na maumivu makali ya kumpoteza rafiki yake, akiwa ameenda moja kwa moja mpaka kwa Yante na kumconfront huko Yante, huku akilia yani. Polisi ikabidi waje pale na kumsaidia na kumtoa pale, na wakamshika bwana Yante na kwenda kumpeleka kwenye mahojiano kituoni. Sasa wakiwa wanamuuliza maswali, Yante anasema kwamba hata kama nimemuua, anaongea kimasiala sana, hata kama nimemuua hauna evidence yoyote ya kuweza kunikamata. So kiufupi huwezi ukaniangusha wewe. Kitu ambacho kikamfanya Ana apate hasira sana. Akachukua hadi laptop yake na kuanza kumtandika bwana Yante pale pale.
Hadi muda ulipofika hasira zimempanda zaidi, akainua kiti. Bahati nzuri bwana Jinwoo akawa amefika pale, bosi wake, bosi kubwa, na kumstopisha pale. Acha. Yante akaanza kujifanya yeye ndo victim bwana, na kusema kwamba inawezekanaje mwendesha mashtaka kuanza kuniadhibu akiwa hana hata evidence yoyote. Jiwoo akamwita Hana na kumwambia naomba ustep down kwenye kesi na upumzike sasa. Ninakupa break ya muda kadhaa na kesi hii nitampa mtu mwingine aifuatilie, sio wewe tena. Lakini Hana akawa very furious, akakasirika mno kwa sababu ile kesi yeye alikuwa ashaanza kuikaribia kwenye kiini, na kumwambia bosi wake, bosi, ukiniondoa mimi hapa, huyu Yang Tae anaondoka hapa akiwa ameshika mikono nyuma na akifurahi kwa sababu atakuwa ameondoka, kwa sababu evidence itashindwa kupatikana. Mimi ninajua ninakopata evidence, naomba mniachie hii kesi. Jiwoo akamwambia kwamba aliyemuua Miho tutamkamata, hata kama tutakamata ofisi nzima ya Yante, lakini lazima aliyemuua Miho apatikane. Tafadhali rudi nyuma, pumzika, nachukua likizo, unahitaji mapumziko. Hana hakuweza kukubali kwa sababu idea ya kumfanya yeye achukue likizo wakati mtu alikuwa anafanya naye kazi kwa ukaribu sana ameuliwa, sidhani kama ni kitu rahisi. Siku kadhaa baadaye kwenye mazishi ya Miho, familia yake ililia sana sana kwa uchungu mkubwa mno, na baadaye tunamwona Hana akienda kumpa faraja mama yake na Miho na kuomba, mama, naomba unisamehe sana kwa sababu mimi ndiye sababu kubwa, nilifanya kazi na Miho kwenye mazingira magumu sana ambayo hakustahili kufanya. Mama yake akasema, hapana mwanangu, Miho amefariki akifanya mambo mema kwa serikali yake na ninashukuru sana kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na maisha yake ya baadaye huko aliko najua Mungu atakuwa amempa sofa kubwa sana akienjoy na ma swimming pool. Yani jamaa yuko mbinguni huko anaogelea. Sio maneno yangu hayo, maneno ya bi mkubwa hayo. Na akasema sasa, mwanangu Hana, wewe ndiye mwenye hichi kijiti sasa cha kumkamata huyo mwizi. Mmefanya kazi kubwa wewe na mwenzako, lakini mwenzako amekuachia wewe. Huu ni mzigo wako sasa. Hana alichanganyikiwa sana kusikia maneno ya bi mkubwa kwa sababu alikuwa hana evidence yoyote na hajui ni namna gani atamkamata huyu mpuzi. Hakuweza kufanya chochote zaidi ya kulia tu, Akalia sana Hana. Na baada ya mazishi akaenda kuonana na bwana Dogi na akasema kwamba Dogi, sasa hivi ninakuelewa. Muda wote huo nilikuwa sikuelewi, lakini sasa ninakuelewa. Kwa nini binadamu tunahitaji kulipa kisasi? Angalia, watu wabaya wanafanya mambo mabaya na wanafanikiwa kuondoka kwenye mikono ya polisi, na mikono ya sheria haiwezi kuwafikia kwa sababu ya ujanja wao na pesa walizokuwa nazo. Na akasema, Dogi, naomba unisaidie kulipa kisasi cha Miho kama ambavyo umekuwa ukifanya kwa watu wengine. Bwana Dogi akamchukua Hana kwa mara ya kwanza na kumweka Hana kwenye deluxe taxi yake na kuanza kurekodi na kumwambia haya, nipe story. Na akaanza kuelezea ni namna gani Bwana Wusbi alivyokubali kuwa shushushu wao na kuwapa taarifa za Yang Tae kuhusu kifo cha Dongi, lakini inaonekana kwamba Yang Tae alimwataki mshikaji. Lakini pia akaanza kuelezea kwamba Miho amefariki akiwa anamprotect Wusiabu, na wakati akimzungumzia jamaa yake, yani Bwana Miho, machozi yalimtoka sana. Na hapo tunaona Bwana Dogi akamshusha kwenye kile kituo cha game kama kawaida yao, na alivyo turn on screen kucheza ile game, lakini hapo tunaona Hana akaanza kucheza ile game bwana, na game ikampa maelekezo kwamba unataka kulipa kisasi, akakubali kulipa kisasi, na watu wa Deluxe Taxi wakawa wamepata message kwamba kuna mtu anataka kulipa kisasi huko sasa, na wakakaa chini na kuanza kufanya kikao. Bwana Dogi akaanza kudiscuss pale na kuelezea details moja hadi nyingine, na main suspect alikuwa ni Yang Tae kwenye uuaji huu sasa, na yeye ndiye aliyemteka na Usiabu. So manake ana kesi ya kuua na pia amemteka nani? Usiabu, na ndiye pia anahusika kwenye kifo cha Miho pamoja na kupotea kwa Bwana Dongi. Sancho akasema, huyu jamani yuko very evil yani, Yang Tae anawezaje kufanya mambo yote hayo? Basi baada ya kudiscuss details, Sancho akawa ameamua kuichukua hii kesi yeye, na kila mtu akakubaliana na Sancho kuchukua hii kesi, na mission ikaanzia ofisini kwa Yang Tae. Sasa kama kawaida, Jinin pamoja na Kiangu wakaenda kwenye duka ambalo liko chini ya ofisi ya Bwana Yang Tae, ambapo walienda kujifanya wanaenda kununua vifaa vya kuogelea, na hapo akawa amegundua vitu vingi sana kwenye ceiling board, lakini mwenye duka akasema kwamba aisee, kule kuna vuja vibaya mno. Lakini pia tunamwona Dogi akajifanya kuwa yeye ni polisi Na kwenda kwenye restaurant ambayo iko opposite na ofisi ya Yante na kuuliza mambo kibao, lakini akawa ameambiwa kwamba kwenye lile jengo kumekuwa kuna moshi ambao unatoka mara kwa mara na hatuuelewi. Na imagine kule ni ofisini kwa Yante. Yule mwanamke akaendelea kusema kwamba yamkini kuna mashine nzito sana ziko kule na wamekuwa wakizi cool down. Sasa wakati wakifanya process ya cooling ndio umekuwa ukitoka huo moshi. Baadaye tunaona timu nzima wakatembelea eneo la kutupa takataka, dampo la lile jengo bwana. Wakakuta makopo ambayo mengine yameungua upande na ikiwa na kemikali ambazo si maji ndani. Na Gao nakaa na suspect kwamba inawezekana hiyo ni kemikali ya kudecompose mwili, yani ya kufanya mwili uishe bila kuunguza au kufanyeje. Akasema lakini inahitaji maji mengi sana hiyo dawa ili kuweza kufanya hiyo decomposition. Wale mliosoma biology mnakumbuka hayo mambo. Kiangu akaa ameitambua ile, akasema hiyo ni sulfuric acid, ni kemikali ambayo inafanya maji yaweze kuevaporate. Na akasema kwamba kama Yante alitumia sulfuric acid kupoteza miili ya watu, so alikuwa anatumia maji kusafisha. So ile steam inayotoka kwenye ofisi yake ilisababishwa na mwingiliano wa kemikali hizo pamoja na maji. Lakini tunaona baadaye Dogi anampigia simu Hana kumwelezea situation aliyokuwa nayo mpaka sasa na kumwambia kwamba tuliyotambua huku ni kwamba miili imekuwa inafanywa hivi na hivi na vile, na kemikali inayotumika hapa ni sulfuric acid. Sasa Hana aliposhtukia kuhusu sulfuric acid akakumbuka kwamba kampuni ya bwana Wusiab ilikuwa ikitumia sulfuric acid kutengeneza dehumidifiers, yani vifaa fulani hivi. Basi wakaanza kuchimba zaidi kwenye hii kesi na wakawa wamegundua kwamba Yante ametengeneza kampuni ya makaratasi ili aweze kupata sulfuric acid ambayo ilikuwa ikipointi sehemu moja tu kwamba ataitumia kufanya mauaji yake. Sasa tunamuona Gaon tena anawapigia simu kwenye kampuni ya Usiab kwamba jamani, tafadhali naomba mcheleweshe kidogo hiyo sulfuric acid, na meneja anaanguka kwenye mtego bwana na kuamua kwamba kuchelewesha ule mzigo usipelekwe kwenye kampuni ya mshikaji for 1 hour. Lakini tunaona kule Jinin pamoja na Kiangu wakajifanya ni wafanyakazi na ndo delivery boys, wakapeleka pale mapipa kadhaa ya sulfuric acid bwana kwa bwana Yante na wakamsaidia kuyabeba hayo madude na kuyapeleka ofisini bwana, na kazi yao ikawa imeishia hapo. Wakampigia simu bwana Dogi, lakini kumbe bwana walikuwa wameweka trackers kwenye zile pipa za sulfuric acid, na tunaona hapo bwana Dogi akiwa safarini kuelekea ambako Yante alikuwa anayapeleka na yasafirisha yale mapipa ya sulfuric acid. Lakini hapo hapo tunashangaa ghafla ghafla, yani hata bila kushtukia sisi wenyewe tunaona bwana Dogi amefika na kuanza kuwateketeza walinzi wote wa Yante. Baadaye akaingia moja kwa moja mpaka kwenye jumba, akamkamata mwingine naye akamwangusha chini. Alipofika huko alishangaa kudadadeki. Ndani ya kile chumba kulikuwa kuna vitu vya ajabu, Visu visu sijui nini, na baadaye akauona mwili wa Usiabu ukiwa umelala tayari, jamaa ameshakata roho. Lakini bwana Dogi alipokuwa pale akashikwa na kiwewe kwa sababu kifo cha mama yake kikaanza kumpa kumbukumbu pale. Kumbukumbu ya kifo cha mama yake ikaanza kumuingilia kwa kasi kubwa sana. Hali yake ikawa mbaya sana kwa sababu jamaa akaanza kushindwa kupumua, pressure ikawa imempanda sana. Na akaamua kuanza kukimbia kutoka kwenye ile nyumba. Na bahati nzuri akafanikiwa kutoka nje, akachukua mfuko na kujaza hewa na kujitahidi kujipumulisha bwana. Akawapa taarifa wenzie na kuambia kwamba hawa jamaa wanakata miili ya watu kidogo kidogo, na wanatumia sulfuric acid kuweza kuipoteza hiyo miili taratibu. Na timu nzima ikawa imeshagundua biashara alikuwa anafanya Yante. Can you imagine hadi Dogi machozi yakamtoka. Lakini baadaye tunamuona bwana Dogi ameshapata nguvu na akaamua kurudi kule ndani. Alipofika kule ndani akaenda moja kwa moja kwenye chumba cha madaktari ambako walikuwa wanafanya procedures za kuanza kumuoperate mtu, kumchana chana. Kabla hajafanya chochote kwa madaktari, Yante akawa ametokea bwana na kumtia konga moja la maana bwana Dogi. Vita ikaanza pale bwana, wakaanza kutandikana. Muda huo tunaona daktari anakaa anakimbia kwa sababu akashajua kwamba hapa dili limebumbuluka babake. Alipofika nje, kwa bahati mbaya ilikuwa ni siku yake mbaya tu. Akakutana na Jinin na Kiangu, akatandikwa kerubu moja, jamaa chali. Wakaanza kutandikana kule ndani sasa. Dogi mara akachukua kisu, wakabondana sana. Lakini baadaye tunaona Dogi akamchoma kisu cha mguu Yante. Lakini Yante alikuwa mjanja mjanja sana. Baadaye akachukua kisu na kumchoma yule mtu alikuwa amelala pale kwenye ile meza ya upasuaji ili amchanganye akili ya bwana Dogi. Sasa Dogi alivyoona vile, ikabidi aanze kuzuia damu za yule jamaa aliyechomwa kisu pale. Sasa muda huo huo, kwa sababu bwana Dogi alikuwa distracted, Yang Tae akaamua sasa kutoroka, na kwa kweli akafanikiwa kutokea mlango wa nyuma. Lakini upande wa pili tunaona Dogi akimpigia simu Hana na kumwambia tafadhali tuma ambulance haraka sana. Akamwambia fanya haraka sana, mtu anafariki hapa. Bahati nzuri Hana pamoja na wenzake na polisi wengine wakawa wamefika haraka. Walipofika pale, Hana aliumia sana kuona mwili wa mshikaji. Na hapo tunaona ile tukio likawa limecatch attention kubwa sana kwa waandishi wa habari. Hana wakati anaondoka pale, waandishi wa habari wakawa wamejaa, wanauliza maswali ya kutosha. Lakini baadaye tunaona Sancho amemfuata Miss Becky na kumwambia Miss Becky, ulikuwa unajua nini kinachoendelea kule? Miss Becky akamwambia kwamba bila uoga bwana, kwamba hii biashara ni ya kwangu mimi. Mimi ndo niliyeianzisha biashara ya kukusanya viungo vya binadamu, alafu mwili unaobaki tunau decompose. Na akaendelea kwa kusema kwamba nilikuwa nauza vifaa vyote vinavyotoka kwenye mwili wa binadamu, mfano macho, meno, masikio, sijui na hivyo vingine vya huko chini, mnavijua wenyewe, wahalifu wakubwa. Miss Becky akamwambia kwamba Sancho, watu wote ambao mmekuwa mkiniletea ni waadhibu zaidi, niwaweke kwenye gereza langu, nimekuwa nikiwafanyia hivyo. Na Ducho naye nilimfanyia hivyo kwa sababu nilikuwa sina choice yoyote. Sancho alishtushwa sana na kile kitendo. Lakini Miss Becky akaendelea kwa kusema sijawahi kukamata watu wa kawaida ambao hawana makosa. Na akasema kwamba Young Ten najua alikuwa anafanya side hustle, alikuwa hafanyi kazi juu ya maelekezo yangu. So wakati mwingine na yeye kwa sababu nilikuwa nikimtuma akauze hivyo vitu, akanitumia opportunity hiyo kuua watu wake na yeye kuwaingiza huko. Na Miss Becky akaanza kujifanya pale yeye hayupo kwenye huo msala, na akatumia muda huo kuanza kumrubuni Sancho na kusema kwamba Sancho, najua alichokifanya Young Tae kiko nje ya sheria. Nitakachokifanya nitampa dawa za usingizi alale mpuzi yule, alafu nimlete ujue wewe utafanya naye nini. Lakini baadaye tunamuona Dogi akiwa ameenda nyumbani kwa Sancho na kuanza kuwazungumzia wale watu wawili, mtu na kaka yake, wale mapacha, yani Young Tae na Sante. Sancho akasema kwamba hao wapuzi inabidi wakamatwe, wakikamatwa wakabidhiwe kwa Hana mwendesha mashtaka, na yeye atajua namna ya kuwafanyia. Lakini Dogi akasema hao wapuzi wakifungwa jela wataona ni kama nyumbani, kwa sababu wana connection kubwa huko jela. Akasema mimi nadhani tunatakiwa kumfundisha adabu ya maana. Lakini tunamwona Sancho akihesitate kidogo. Lakini Dogi akasema kwamba boss, muda wote umekuwa ukimwamini sana Miss Becky na majambazi wengi ambao tumekuwa tukiwakamata. Umeona matokeo yake yalivyokuwa mabaya sasa. Siku inayofuata tunaona Miss Becky amefika kwenye mgahawa na huko anaenda kuonana na Sante pamoja na Young Tae. Lakini kwa mbali tunaona kabisa Sancho akiwa kwenye vani yake kwa mbali hivi akisubiri akiwa na Dogi, na Gao naye akiendelea kufuatilia kila kitu kwenye mtandao. Muda si mrefu tukaona gari nyekundu inaingia pale ikimshusha Sante naye akiingia huko ndani. Na Sancho akasema Dogi kuwa tayari, Miss Becky akishampa madawa ya kumlaza huyu mpuuzi utaingia na kwenda kumdaka. Lakini Dogi akasema kwamba unamwamini Miss Becky? Sancho akasema kwa hali iliyopo sasa ilivyokuwa mbaya, nina uhakika Miss Becky hawezi kumchagua Sante na kutuacha sisi. Lakini upande wa pili tunaona Jinin na Kiangu, hawa pair wakiwa wamefika kwenye private prison la Miss Becky, yani kule kwenye gereza la private la Miss Becky, kwenda kuangalia wafungwa ambao walikuwa wamefungwa kule. Basi wakati wamekaa pale wanaendelea kula, Miss Becky akamwambia Sante, mambo uliyoyafanya ni mabaya sana na hautosamehewa kwa hicho ulichokifanya. Akampa chai ambayo ilikuwa ina ile sumu. Akaendelea kumsubiri jamaa azimie pale, lakini kwa bahati mbaya muda wote aliokaa pale akaona Sante haanguki kudadadeki. Na hapo Miss Becky akawa ameshashtukia kwamba jamaa limeushtukia mpango wake. Miss Becky akaanza kutaka kukimbia bwana, Sante likamkamata. Lakini sasa tunaona muda huo bwana Dogi anakimbia kwa sababu Miss Becky kule alikuwa hali yake mbaya, ameingia kule ndani Dogi. Na Dogi alishangaa alivyoingia kule ndani kwa sababu alikuta mazingira yako tofauti, kwa sababu ile meza ilikuwa iko empty na kamera zilikuwa eneo lake pale pale. Akaanza kujiuliza ni nini kimetokea, lakini wakawa wamegundua kwamba kumbe walichezewa kama mchezo pale, na Miss Becky na timu yake walikuwa wamerekodi video ambayo wao walichokuwa wanaangalia wanaona kwenye ile video tu ambayo ilikuwa imerekodiwa. Na hapo sasa ndio wakagundua kwamba kuna kitu kitakuwa kinaendelea kule gerezani. Wakakimbia kwenda huko gerezani bwana. Walipofika gerezani wakashangaa Kuona kwamba wafungwa wote wamefunguliwa na wameondolewa, na kasoro keji moja tu ndio ilikuwa imefungwa, na humo ndani kulikuwa kuna washikaji wao wale pea Kiangu na Jini walikuwa wamekaa wamefungiwa kabisa kule ndani na hawana msaada. Na bwana Dogi alivyompigia Miss Becky sasa, na Miss Becky akapokea simu na kusema kwamba haya yote ninayoyafanya sio kwa sababu nilitaka kumuokoa mfanyakazi wangu, lakini nimeyapanga hivyo kwa sababu mimi ndiye mwendeshaji wa hiyo biashara kwa namna yoyote, na nimekuwa nikikamata watu wasiokuwa na makosa na kuwafanyia hayo nayoyataka. Tunaona hawa wawili wakawa wameokolewa na wakabebwa na kupelekwa hospitalini. Flashback inaanza kuonekana hapo. Tunaona Sante ametokea pale na kuwa-attack hao wapuuzi wawili na kuwafungua wafungwa wote na kusepa nao. Lakini tunaona Gaon akiendelea kufanya kazi kubwa sana kuendelea kuwa track wale wafungwa walikuwa wanaelekea wapi, wanapelekwa wapi na huyu mpuuzi. Je, watafanikiwa kumkamata Miss Gaon ambaye alikuwa ni business partner wao? Unajua wakati mwingine bwana, mtu unayemwamini sana ndiye anayekuwa mtu mbaya sana kwenye maisha yako. Na hii inatufundisha tusiwe na uaminifu kwa kila mtu ambaye tunamuona yupo karibu kwenye maisha yetu. Sasa kaa tayari kwa episode inayofuata. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Hongera sana mpenzi mtazamaji wa filamu zetu. Na tumeingia mwaka mpya, tutakwenda kuwa na mambo mapya, tutakwenda kufanya vitu vingi sana vipya. Na ninawatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Usisahau kusubscribe. Hakikisha unaingia mwaka mpya ukiwa umesubscribe. Oya, ninawakubali kinyama sana. Ninawapenda mbaya. Cheers.